Nashukuru Mungu sana kwa sababu ya kutupatia nafasi tena ili tujifunze neno lake. Jina langu ni Lydia na tuombe. Baba Mtakatifu aliye mbinguni, naomba ya kwamba utusaidie na Roho Mtakatifu ili tuweze kusikia na kufahamu ile kazi unatufanyia ya wokovu wetu. Naomba katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen. Basi kama vile tuliendelea kusoma chapter ya kwanza kutafuta njia ya wokovu wetu, sehemu ya kwanza ilikuwa ya kumjua Mungu na kuzaliwa mara ya pili. Sehemu hii ya pili ni ya misingi ya imani yetu. Msingi wa kwanza tuliona ya kwamba upendo wa Mungu ndio msingi wa kwanza, na leo tunaenda kujifunza msingi wa pili, kumjua Yesu. Na tukisema juu ya Yesu, in fact ya karibu Biblia yote inazungumzia juu yake. Tunaona ya kwamba Yesu kabla hajazaliwa alikuwa ametabiriwa na nabii Isaya. Isaya 9 mstari wa 6 inasema hivi: kwetu mwana amezaliwa, mtoto wa kiume amepeanwa kwetu, na serikali itakuwa juu yake. Jina lake litakuwa ni Mshauri Mkuu, Mungu Mwenyezi, Baba wa Milele, na atakuwa mfalme wa imani. Tunaona ya kwamba Yesu alikuwa mfalme hata kabla hajakuja katika dunia hii, na ataendelea kuwa mfalme kwa sababu hata serikali tunasikia ya kwamba imepeanwa katika mabega yake. Tukiendelea kuona ya kwamba Yesu alikuwa amezungumziwa juu ya kuzaliwa kwake, na ikawa ya kwamba hatazaliwa Bethlehem, na ndivyo ilifanyika mpaka wakati alizaliwa wakati wa Herode, na wale wajusi wa kutoka huko mbali wakaja kumuona kama mtoto mdogo, na alipotoroshwa kutoka Bethlehem alienda huko Egypt, akakaa huko mpaka wakati Herode alipokufa. Aliporudi alienda Nazareth, na ndio anaitwa Mnazarethi. Kwa hivyo tunaona ya kwamba mambo ya Yesu yote ilikuwa inatabiriwa, na hawa Wafarisayo walikuwa wamewekewa wasi kabisa ili wafahamu ya kwamba Yesu akizaliwa atazaliwa kama mtoto, atazaliwa mahali ambapo si mahali pazuri sana vile walikuwa nafikiria. Na kwa hivyo ni kufunga macho tu walifunga. Huyu Yesu kabla hajazaliwa, tunaona ya kwamba hata Yohana alikuwa ametumwa. Tukisoma Luka 1:22, Yesu aliongezeka hekima na kimo, akaheshimiwa na Mungu na watu pia. Yesu alikuwa mtoto mzuri na alikuwa akipendwa na watu wote kwa sababu tabia yake ilikuwa mzuri. Yesu alikuwa mtu ambaye alikuwa hana ubaya wowote, lakini tutasema tuone ya kwamba vile aliendelea. Wakati alifika kipimo ya miaka 27, Yesu ndiye aliwekwa mafuta kuwa kama Mesaya. Na Danieli alikuwa ameonyeshwa hivyo, Danieli 9:26. Hapa wakati Yohana alimuona alisema, tazama mwanakondoo wa Mungu achukuaye dhambi ya ulimwengu. Kwa hivyo Yesu kazi yake ilikuwa aje achukie dhambi ya ulimwengu. Basi wote waliompokea aliwapa nguvu, uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio watu waliomwamini jina lake. Hiyo tunaona ni katika kitabu ya Yohana tu hiyo 1:12. Na tukaendelea kuona ya kwamba katika Matendo 4:12, Vile Yesu alikuwa ana mambo yake ilikuwa imeelezwa na vile aliendelea kuwa mtu wa kufanya kazi ya Mungu. Alikuwa mtiifu kwa wote. Alikuwa mtu ambaye alikuwa anajua heshima ya hata watu wote, na hakuna wakati alifanya kile ambacho kilikuwa kinyume ya Mungu. Tukiendelea kusoma tunaona ya kwamba Yesu huyu wala tunaambiwa Yohana 1:12, wala hakuna wokovu katika mwingine awezaye, kwa maana hakuna jina jingine chini ya mbingu waliopewa wanadamu litupasalo sisi kuokolewa nalo. Jina la Yesu peke yake ndio jina ambayo litatuokoa. Matendo 4:12, mtu huyu Mungu alimtukuza kwa mkono wake wa kuume, hawe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Hapo mbele tuliona ya kwamba si mtu mwenyewe anaweza hata kujigeuza au kutii amri za Mungu. Hiyo ni kipawa ambacho Mungu anapeana, na hii kipawa kinatokana na kumjua Yesu, kwa sababu yeye tu ndiye ana hiyo nguvu ya kutuwezesha kuacha dhambi. Tunaendelea kuona maana nitawatoa kati ya mataifa, nami nitawakusanya naam kuwatoa katika nchi zote na kuwarudisha katika nchi yenu wenyewe. Nami nitawanyunyuzia maji safi, nanyi mtakuwa safi. Nitawatakasa na uchafu wenu wote, naam vinyango vyenu vyote, nami nitawapa nyinyi moyo mpya, nami nitatia roho mpya ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe, yaani kano mind, uliomo ndani ya mwili yenu, nami nitawapa moyo wa nyama, nami nitatia roho yangu ndani yenu na kuwaendelesha katika sheria zangu, nanyi mtashika hukumu zangu nanyi kuzitenda. Kwa hivyo tunaona wazi kabisa katika kitabu cha Ezekieli 36 mstari wa 24 mpaka 27. Hii kazi yote ya wokovu inapeanwa kwetu na njia ya Kristo. Hakuna njia ingine tunaweza kupata wokovu, na hatuna mahali pengine pa kwenda isipokuwa tukubali tu kumwamini Yesu ambaye alijitoa akiwa mfalme. Tumesikia pale Isaya alikuwa amemwona ya kwamba alikuwa mfalme na akakubali kuja katika dunia hii ili aweze kuchukua dhambi zetu. Tunaendelea kuona ile kazi ile Kristo angali alikuwa anafanya. Kristo aliadhibiwa kwa njia ya matendo yetu maovu, ili kwamba tupewe matendo ya kazi yake njema. Alivunjavunjwa kwa ajili ya makosa yetu, ambaye hakushiriki kuyatenda, ili tusamehewe haki kwa haki yake ambayo hatukushiriki nayo. Alikufa kifo ambacho kilikuwa kina tufaa sisi. Si Yesu angekufa, sisi ndio tungekufa, ili tupate kupokea uzima anayetupa. Tena anatuponya kwa mateso yake. Kwa ajili ya mateso ya Yesu sisi tumepona. Alikuwa anaponyesha hata mili Akaponyesha hata roho zetu, na sasa anaendelea kutufanyia hiyo kazi. Kwa ajili ya maisha yake na kifo chake, Kristo alifanya mengi kusudi kukarabati yale yaliyoharibiwa na dhambi. Lengo la Shetani lilikuwa kumtenga mwanadamu na Mungu milele. Lakini katika Kristo tunakuwa mmoja na Mungu na kuwa na ule uhusiano kama vile hatukuwahi kutenda dhambi. Yaani anatufanya tuwe kama hatukutenda dhambi. Katika kuvaa asili yetu, Mwokozi wetu alifungamanishwa na mwanadamu kwa kutumia kamba isiyoweza kukatika, itakayodumu kadiri nyakati zitakavyofuatana. Yesu tunaona ya kwamba kweli ile kazi alifanya ni kazi ya ajabu. Na Yesu angali anaendelea kufanya hiyo kazi, na huyu Yesu atarudi tena. Na wakati Yesu atarudi, ndugu zangu, hata kuja kugeuza mtu yoyote, hata kuja kutuonyesha, kutufanya tuache dhambi. Anakuja kuchukua wale ambao wameendelea na hiyo safari ya utakaso. Na hiyo ndio mimi nahimiza ya kwamba ni lazima tuwe kati hiyo safari ya utakaso. Journey to perfection, it must be, ni lazima tuwe watakatifu kama Baba aliye mtakatifu. Kwa sababu ya masaa, tutaendelea wakati huo mwingine kuona misingi ya imani yetu ambayo tutajifunza hata juu ya mili yetu, tutajifunza juu ya unabii. Lakini kwa sasa hebu tuombe. Mtakatifu Baba usiye mbinguni, nashukuru kwa sababu ya neema yako, na hii neema ulituletea ili tuweze kuacha dhambi, na hii neema ndiyo shetani anajaribu sana kufunika ili wanadamu wasijue ya kwamba wokovu umepeanwa bure, na neema hii yako Baba umehaidia ya kwamba utatupatia bure, na ndio tunakuomba ya kwamba utusaidie ili tuweze kufungua macho yetu na masikio yetu kuisikia, na wale ambao hawajui wasaidie kuitikia ili waweze kukuamini, ili waweze kuhesabiwa kama wana wako. Tunahitaji hiyo haki yako iwe haki yetu, na naomba nikishukuru katika jina la Yesu Kristo aliye mkombozi wetu. Amen.